Mwingine. Kusudi la utu na ubinadamu liwe juu, na lolote analopenda mwanadamu kutendewa amtendee mwingine. Hapo bila shaka hautaikuta dini, hautalikuta dhehebu. Bila shaka lolote asilopenda kutendewa mwanadamu halina dini, halina dhehebu. Na ndio maana kwa maelezo hayo Yesu kama Yesu hakuleta dini. Yesu alizikuta dini, ila alileta utaratibu utakaoweza kumsaidia ama kumtoa mtu wa aina yoyote kwenye maumivu ya haleluya. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya afya, neema, uzima na baraka zote. Kiujumla tuko katika dunia tunachoweza kusema ama ninachoweza kusema, wote tuliumbwa na Mungu, hakuna aliyejiumba. Na kama wote tuliumbwa na Mungu, kila mmoja ama sisi wote, iko kazi ambayo Mungu alitaka tuifanye, ndilo lilikuwa kusudi lake. Sasa naomba nianze kwa kukusomea maandiko yaliyoandikwa katika Biblia. Maandiko katika Mathayo 10 na ile 27, maandiko yanasomeka hivi: niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Sasa kiujumla maisha yangu ama maisha ya Mkristo kwa ujumla yanatakiwa kuwa wazi, hayana siri. Lolote analolifanya liwe wazi, na mara nyingi sana au kwa ujumla vingi ambavyo vinafanyika kwa siri ni viovu, ni vibaya. Vitu ambavyo vinafanyika kwa kificho mara nyingi sana vinakuwaga ni viovu. Sasa Yohana ni nani? Yohana ni yule aliyekuwa ana namna nyingi mbaya, ana namna nyingi za uovu, ana mawazo mabaya kichwani, ana namna nyingi za kuumia, msongo wa mawazo. Wachawi walikuwa wanamtesa, wanampiga kweli kweli, lakini aliposikia maandiko katika Hesabu 23 na ile 23 kwamba hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Israeli ni nani? Israeli juu ya mtu aliyeokoka ama aliamua kuacha ubaya, kuacha dhambi, kwa sababu mlango wa ubaya wa mabaya kwa mwanadamu ni dhambi. Sasa Yohana huyu maisha yake yako wazi siku zote kwamba lolote atakalotenda ama atakalolifanya sawa na kusudi, sawa na picha alionayo, kwa sababu huyu aliyenitoa kwenye kujichua, aliyenitoa kwenye pombe, aliyenitoa kwenye mateso ya wachawi, aliyenitoa kwenye namna nyingi za kuumia moyo, ameniagiza katika Isaya 58:1 kwamba piga kelele, usiache, waambie watu baya, waambie watu mabaya, makosa yao. Na Isaya hiyo hiyo katika 62 kwamba usinyamaze. Usinyamaze. Kwa nini usinyamaze? Zitakuweko namna nyingi za kukufanya unyamaze. Hivyo sasa katika kutii ama kufuata maagizo ya Mungu, wakati mwingine unaweza ukaenda mbali mpaka ukakwaza watu, ukaleta kitu ambacho watu wakatamaki, watu wasikifurahie, watu waone kwamba umeenda mbele mno, lakini kumbe ni namna ya kuwasilisha Ni namna ya kuongea, na nia yangu kiujumla haikuwa kukosea, na uthabiti ama kilichomo moyoni hakikuwa kile nilichokitoa. Moyo wangu ni ule kwamba lolote asilopenda kutendewa mwanadamu asimtendee mwingine. Kusudi la utu na ubinadamu liwe juu, na lolote analopenda mwanadamu kutendewa amtendee mwingine. Hapo bila shaka hautaikuta dini, hautalikuta dhehebu. Bila shaka lolote asilopenda kutendewa mwanadamu halina dini, halina dhehebu. Na ndio maana kwa maelezo hayo Yesu kama Yesu hakuleta dini. Yesu alizikuta dini, ila alileta utaratibu utakaoweza kumsaidia ama kumtoa mtu wa aina yoyote kwenye maumivu. Ni kwamba narejea ama nimekuja kwamba kiujumla kutubu ama kuomba radhi ama kuomba kusamehewa sio kusema neno nisamehe, bali ni zaidi ya kusema neno nisamehe, kwa sababu kutubu ama kuomba msamaha ni zaidi ya kugalagala chini, ni zaidi ya kujipendekeza na vizawadi. Mimi ningesema nikagalagale Roman Katoliki, nikagalegale kwa katekista, nikajipendekeze na vizawadi. Amna, sio kitu kama hicho. Kutubu ama kuomba msamaha ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hicho. Jambo lenyewe ni zaidi ya hiyo. Lakini neno nisamehe wakati mwingine laweza kupunguza ghasia kwa yule aliyemkosea, laweza kupunguza ghasia kwa Romani Katoliki ambapo niliwakosea kwa yale maneno nilivyoshindwa kufikisha ujumbe, kutoa ujumbe kile ambacho kiko moyoni na kile ambacho kilitoka. Sasa hatua ya kwanza ni kujua kosa. Hatua ya pili ni kuweka wazi. Hatua ya tatu ni kutenda kinyume na ulivyokosea. Moja, nimeshafanya tofauti na nilivyokosea, niliweka wazi mtandaoni nikazitoa, alafu na kuishi tofauti na kuendelea kukisukuma kile nilichokosea. Pili ni kuweka wazi. Jumapili nilifika Romani Katoliki na Ijumaa iliyopita tulikuweko ofisini. Nashukuru kwa sababu walielewa kusudi langu na kujua ya kwamba sikutaka, sikufikiria, sikujua kwamba ningekosea kwa ile picha na ile sura. Sasa kwa maelezo hayo naongea kwamba naongea hivyo kwamba Yesu hakuleta dini. Yesu alileta utaratibu ambao kila mmoja atafurahia, kwa sababu Yesu pia alisema yeyote anayekusanya pamoja nasi ni wa kwetu. Yeyote, naomba nikusomee hapa katika Marko 9:40. Kwa sababu asiye kinyume chetu yupande wetu, asiye kinyume chetu yupande wetu. Kusudi ni kutaka tuwe na ubinadamu. Lakini naomba nikusomee katika Yohana 14 na ile 6, maandiko yanasomeka hivi katika Yohana 14 na ule mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndio maana nimesema kwamba Yesu Hakuleta dini. Yesu alileta mfumo ambao kila mmoja alileta njia nyepesi ya kuishi itakayomfanya mwanadamu awe na ubinadamu, asiwe na uwezo wa kumuumiza mwingine, wa kumtesa mwingine. Lakini naomba nikusomee pia katika Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Mathayo 5:17, maandiko anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sikuja kutangua torati, sikuja kuitoa torati, bali kutimiliza. Sasa wote RC wote Roman Catholic wote washirika wote Makoga yote Tanzania yote na wote walioghadhabika ama kuudhika, walikuwa sahihi, mlikuwa sahihi. Radhi kwa wote, naomba radhi kwa wote kwamba juu ya habari ya ile klipu niliyotoa kwa sababu ya kuzungumzia habari ya msalaba, lengo na nia haikuwa tukosane tupishane. Kilichokuwa moyoni na kilichotoka mdomoni ni vitu viwili tofauti, na bila shaka nadhani wengi wanakuweko na neno mbona ila. Sasa hiyo ila ndo hicho hata wewe ulichokuwa unakishangaa ndo pia kilichokuwepo moyoni mwangu kwamba mbona huyu mtu ni kama sio hakuwa hivi, ni kama sio huyu. Ndiyo hakikuwa kile ambacho kilikuweko moyoni kwamba tuendelee kujenga na kupigania utu, kwa sababu cha Mungu ni kuacha ubaya, ni kuacha mabaya, kwa sababu mabaya yana madhara kwangu ama kwako ama kwa mcha Mungu ama kwa yeyote atakayefanya na kwa atakayefanyiwa. Na ucha Mungu pia, ukishajua hili ni baya, umetoka kwenye ubaya, umeacha ubaya, inafaa, inapendeza, ni maagizo ya Mungu kwamba uwafundishe, uwaambie na wengine waache ubaya. Sasa kusudi la kuacha ubaya ni ili haki na ubinadamu viwe juu. Tulitoka kumoja, hata kama twaweza kutofautiana mitazamo, twaweza kutofautiana vipaumbele, ila tutarudi kumoja. Na washukuruni wote kwa kunisikiliza. Namalizia kwa kusema kwamba kuomba radhi si wengi huweza, na wengi watu wangu wa karibu sema kwamba inawezekanaje, kwa sababu mimi haikuwa nia kushindana na Roman ama RC. Mimi tuko wangapi? RC wako wangapi? Nina fedha shingapi? Nina mali kiasi gani? Nina utajiri kiwango gani? Nina walio mbele yangu ama nyuma yangu wenye usomi na utajiri kiwango gani? Jibu ni hapana.
Kwa hiyo kusudi na picha haikuwa ile iliyotokea ama iliyoonekana. Tulizaliwa hatuna dini, tulizaliwa hatuna mali, hatuna fedha, tumevikuta duniani. Chochote tulichokikuta kiwe sababu ya sisi kuwa na ubinadamu na kumcha Mungu, kwa sababu Biblia hii hata asiyekwenda kanisani akiisoma itamsaidia na kumfanya awe na utu, kwa sababu yote hii imeandika habari za utu na habari za ubaya. Kila peji imetaja mtu, imetaja majina ya watu. Kama haijataja mtu, basi imetaja kazi na kazi aliifanya mtu. Kama haijataja pia jina la mtu, basi imetaja mfalme, mfalme ni mtu. Taja taifa, taifa ni watu. Imetaja wafanyakazi, imetaja wafugaji, imetaja maliwali, imetaja wafugaji, wote hao ni watu. Kwa hiyo wakati mwingine, na ndio maana watu pia husema usitoe kibanzi kwa mwenzio ili hali na wewe hauko sawa, ambapo maandiko hayo yapo katika Mathayo 7:3. Naomba nikusomee katika Mathayo 7:3. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasomeka hivi. Hapa naongea pia na watu wanasema usihukumu. Usihukumu. Sasa kuhukumu ni kutoa adhabu. Kuhukumu, kilichokatazwa hapa ni usimwambie mtu acha ubaya ili hali na wewe una ubaya. Usimwambie mtu aache kuzini ili hali na wewe unazini. Usimwambie mtu acha umalaya ili hali na wewe unafanya umalaya. Maandiko katika Zaburi ya 16:3 anasema Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Sasa utakatifu ni nini? Utakatifu ni kufanya lolote unalo, yani ni kufanya yote unayopenda kufanyiwa na kuto kufanya yote usiyopenda kufanyiwa. Utakatifu ni kufanya vizuri. Utakatifu ni tofauti na ukamilifu. Ukisema mtu kakamilika, ameshakuwa Mungu kamili, na maandiko yanasema kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Sasa ukishasema mtu kakamilika, ameshakuwa Mungu kamili, ameshakuwa Mungu kamili. Kuna tofauti kati ya utakatifu na ukamilifu. Utakatifu nimekwambia ni kufanya vizuri, ni kufanya lolote ambalo unapenda kufanyiwa na kuto kufanya lolote usilopenda kufanyiwa. Kiujumla ni kuto kufanya baya ama ni kuto kufanya ubaya. Sasa ngoja nikusomea katika Mathayo 7:3, maandiko yanasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako? Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, jicho la mwenzio. Sasa kibanzi nini? Bila shaka kinakuwa kina mtinga, ni kitu ambacho hakiko sawa, mbona unakitazama? Sasa anaendelea kusema, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii. Unatazama kibanzi kilicho katika jicho la mwenzio wakati wewe kuna boriti. Manake kwa mwenzio kibanzi, wewe boriti. Sasa manake unatazama ubaya wa mwingine ili hali na wewe kuna ubaya. Haya maandiko yasiwe yanaleta ukuta mtu ambapo anakuwa anaambiwa ukweli yasiwe anamkingia ukuta. Sasa anaendelea kusema au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Ili umwambie mtu aache ubaya, lazima wewe uwe umeacha ubaya. Ili umwambie mtu Asinywe pombe, lazima wewe uwe umeacha kunywa pombe. Sasa nasema usihukumu, kilichokatazwa usihukumu. Manake kwanza kuhukumu ni kazi ya hakimu. Kuhukumu atakuja kuwahukumu yeye walio hai na wafu. Kuhukumu ni kutoa adhabu. Kuhukumu ni kumpa mtu adhabu. Ndio maana kuhukumu anahukumu hakimu. Kilichokatazwa usihukumu, manake usimwambie mtu wewe ni mzinzi ili hali na wewe ni mzinzi. Usimwambie mtu wewe ni mwizi ili hali na wewe ni mwizi. Sasa Kristo akusaidie. Yawezekana ukaona namna nyingi za maswali, taendelea kujibu na tuendelee kusonga mbele. Wakati mwingine yawezekana nimeongea mambo ambayo yanaweza yakawa unajiaibisha kuomba radhi. Hapana. Kujichua, kunywa pombe ilikuwa ni aibu kuliko aibu hii. Lakini kwa nini wengi hawawezi? Ni jambo la kishujaa. Kristo awe pamoja nawe.